Na namba ya simu tutakupigia. Weka na namba tutakupigia. Tuanze na naibu waziri wa maji au tumkaribishe nani? Naibu waziri wa maji anza. Na hoja ya maji kule dosi dosi. Na wewe utapata fursa, usiende mbali. Usiende mbali utapewa maiki. Usiende mbali utapewa maiki. Kabla ya waziri wa maji kuzungumza. Sogea hapo. Hebu mpe huyo wa maji ili naibu waziri ajibu pamoja.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jina naitwa Lalai Moses, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Orkitikiti iliyokuwepo kata ya Lengatei, tarafa ya Kijungu, wilaya ya Kiteto. Mimi na malalamiko moja au ombi. Mimi ni mwenyekiti waliokaa na wananchi wangu na kuchimba visima vinne kirefu kwa nguvu za wananchi, lakini ndani hao visima tuna mmoja amejikatikia ndani tangu mwaka juzi. Nimelalamika, nimekuja ofisi wa maji hapa, nimefikisha ofisi wa mkuu wa wilaya, pia nimeenda mpaka ofisi wa chama, lakini mpaka sasa sijapata msaada. Cha pili,
Shida ni nini?
amejikatikia, yameharibika, manake pambu amekatikia ndani.
Haya, meneja wa maji yuko wapi kabla waziri hajajibu?
Lingine.
Ngoja basi ujibiwe. Meneja wa maji unalijua hilo?
Nalifahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Lini unamuondolea hiyo amemkatikia ndani mle?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli anachokisema Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kisima kwenye kitongoji kinaitwa Kipongo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipata taarifa kwa mwenyekiti baada ya wao kuhangaika kukitoa ile kisima, pampu ilizama mle ndani. Lakini baada ya kwenda ilishindikana kabisa, kwa sababu kile kisima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza wanasema open hole, hakina bomba mpaka chini. Kwa hiyo baada ya kuhangaika kutoa wao wakashindwa, na sisi tukaenda tukashindwa. Kwa hiyo tukamwambia kisima hiki hakiwezekani tena kutoa hii pampu humo ndani.
Engineer ndio inakuwaga hivyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna mazingira fulani huwa inatokea hivyo, lakini sio yote.
Sasa badala yake mnafanyaje? Kwa sababu anahitaji maji.
Kwenye kijiji chao wana visima vinne kama alivyosema. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ambayo haina, lakini kama serikali kwenye bajeti
Kwani akikuwa na umuhimu?
kilikuwa na umuhimu na walikichimba kwa nguvu zao wao wenyewe wananchi.
Sasa badala yake nendeni sasa, kama mtoi hiyo pampu, nendeni mkachimbe kingine. Gari silipo.
Sawa Waziri Mkuu, tutafanya hivyo.
Nendeni mkachimbe kisima kingine pale. Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri karibu bwana. Ngoja naibu waziri ajibu la maji hilo. Mwenyekiti, alafu kesho wewe uonane na naibu waziri atakuwepo pia.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nitambue uwepo wa mkuu wa mkoa wa Manyara, nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kiteto na nitambue uwepo wa wananchi wa wilaya hii ya Kiteto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi wako wenye hekima, bidii pamoja na uadilifu. Juhudi zako Mheshimiwa Waziri Mkuu za kuwatumikia wananchi umeonyesha mfano wa kiongozi anayejali, kiongozi anayesikiliza na kiongozi anayechukua hatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wasaidizi wako tutahakikisha kwamba maelekezo yako tunayatekeleza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nianze kwa kupokea maelekezo ambayo umeyatoa hapa kuhusu mashule, zahanati, vituo vya afya na maeneo mengine yote, na bahati nzuri umetuambia kipindi ambacho maelekezo yako yamekuja wakati mwafaka, wakati tunaenda kuandaa bajeti ya serikali katika sekta yetu ya maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana wewe kupitia Daktari Samia Suluhu Hassan, miradi mingi ya maji imetekelezwa ndani ya kipindi cha miaka mitano, zaidi ya miradi 3714 yenye gharama ya trilioni 1.8 imetekelezwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunayo miradi ambayo inaendelea zaidi ya 878 yenye gharama ya trilioni 1.3. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa Kiteto hapa mjini upatikanaji wa maji ni 72% na upande wa vijijini ni 68%. Na upande hapa wa Kiteto tunavyo visima vitatu vyenye gharama ya milioni 200 ambavyo vinaendelea kujengwa kuhakikisha kwamba vinatoa huduma ya maji safi na salama. Lakini vile vile kwa sababu ya uhitaji wa maji hapa, uhitaji wa hapa ni lita milioni 3, lakini uzalishaji wa sasa ni lita 895,000. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaona kabisa kwamba kuna upungufu na serikali inakiri, lakini kipindi hiki cha bajeti ijayo tunaenda kuweka uchimbaji wa visima vitano ambapo kiasi cha milioni 800 tunaenda kuzitenga, ambapo ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan baada ya Mheshimiwa mbunge wa Kiteto kuwa ameomba kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kabisa kwamba ndani ya jimbo la Kiteto tunavyo vijiji 63. Katika vijiji 63 ni vijiji 12 ambavyo havina mifumo rasmi ya utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Na kwa nchi nzima kati ya vijiji 12,318 tunavyo vijiji 1575 ndivyo pekee ambavyo vimebaki kutokuwa na mifumo rasmi ya utoaji wa huduma ya maji safi na salama. Tunayo maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba vijiji vyote hivi vikiwepo vijiji 12 ndani ya jimbo la Kiteto viende kupatiwa huduma ya maji safi na salama, na wananchi wajione wako sehemu ya nchi yao ambayo rasilimali zao zinatumika kwa ajili yao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wa mabwawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetekeleza mabwawa mengi mengi ndani ya nchi yetu. Kwanza kabisa katika kipindi cha miaka 5 tumekamilisha ujenzi wa mabwawa 45 yenye gharama ya bilioni 30.4. Hayo yalikuwa ni maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan na sisi Wizara ya Maji tukayasimamia na mabwawa hayo yamekamilika. Lakini tunayo mabwawa mengine 20 yanayoendelea kutekelezwa ambayo yana gharama ya bilioni 53.1, lakini pia bwawa ambalo